Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Na mtazamaji wa Njochi TV, karibu tena kuwa nasi, tunakukaribisha na tunafurahi kukutana na wewe tena popote pale ambapo unatusikiliza kupitia ulimwenguni mzima. Tunapatikana katika jiji la Baraka, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea matukio yetu ambayo yamejiri wiki hii katika sehemu mbalimbali za tarafa la Fizi. Hasa tunaanzia pa Baraka ambako Bwana Ali Mukindula, mkuu makamo wa shirikisho la waendesha biashara hapa nchini maarufu FEC, ameomba kwa wafanyabiashara wote kuto kulipa pesa zozote zile kwa wafanyakazi wa kitengo cha serikali cha Emploi, Travail et Prévoyance Sociale. Bwana Ali Mukindula alisema kwamba watu hao wataanza kupewa pesa mpaka pale wao na wafanyabiashara watakao kukaa chini na kupata suluhisho kwa matatizo ambayo yapo. Ameongeza kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi wao hawajui kazi yao na kuenda wanaomba pesa ambazo hawaruhusiki kuomba kwa wafanyabiashara. Ameongeza kwamba sasa ni mwisho wa watu kunyanyaswa, kwani tarafani Fizi watu wameibiwa na vitengo vya serikali mara nyingi. Bwana Ali Mukindula amesema nasi na kusema yafuatayo. Ndugu jambo, jitambulishe.
Jambo. Mimi ni Ali Mukindula Lebon, vice president wa Centre de Négoce yetu ya Baraka.
Kuna tofauti ya kutokuelewana kati yenu na kitengo cha prévoyance kama prévoyance ya emploi katika jiji la Baraka inatokana nini?
Kweli ndugu mtangazaji, sisi tuna mshangao mkubwa kuona service ilikuwa tariki 23 mwezi wa 12 huu mwaka ambao tunaacha hapo nyuma, tulikutanana nao mu bureau ya DGRAD comme service ordonnateur yao, na wandugu zetu, yawezekana baadhi ya watu wa serikali ambao wameajiriwa na serikali yetu ya Kongo hawajui kazi yao ambao wanaokwenda kuifanya. Na kulingana na huo mzozo, sisi kama FEC tumevisimamia katikati. Sisi hatupo wa ennemis wa l'État congolais, sisi ni wa partenaire wa l'État ya Kongo, na tuko pale kwa kusaidia l'État kumaximiser ma recettes, na kungambo wa opérateur ni kuangalia kipi ambacho watu wanalipishiwa kisio kuwa sambamba na kipi ambacho watu wanalipa kilio sambamba. Na kulingana na hiyo pointi, sisi tumekubaliana kwenye kikao kwamba hizi service prévoyance sociale na emploi travail inabidi kwanza tufanye réunion moya yenye ko stratégique na tuite couches zingine na ile matextes ambazo wenyewe wanatumikisha ziwekwe kumeza, watu waziétaler, tuangalie zinasema nini. Mais kulingana na hiyo tunashindwa kuelewa wenzetu ni nini njo kinawasumbua zaidi sana, na ni kazi ya wanaoifanya, ni kazi ya serikali. Tulipokubaliana hayo, hiyo réunion ambayo tulikubaliana kama sisi tunapashwa ifanya hadi mpaka sasa tu yaifanya. Tulikubaliana réunion wafanye masensibilisation kwa opérateur économique kuanza janvier ti mpaka février. Mu mars tunafanya hiyo réunion. DGRAD comme service ordonnateur ikuwe pale FEC territoire, kwa sababu hiyo maservice azishie hapa Baraka, ziko même mu materritoire, na mwa ile territoire yetu ya Fizi ni président wa FEC territoire ya Fizi njo atasaidia wale wengine wenzetu wenye wako mu macentre de négoce zenye hazipatikani katika jiji letu la Baraka. Mena mshangao mkubwa fanya kazi wanaifanya haiko kazi ya sensibilisation, inakuwa ni kazi ya tracasserie, kwenda wanalomba watu makuta holela na service ordonnateur haiko. Na kama sisi tunakazia kusema kwamba zile service mbili zisimame mpaka siku tutafanya ile mkutano, Ni vis-a-vis ya materme ambazo leta wafanyakazi wa serikali ya Kongo wanasemaka, wanatuambia sisi opérateur économique wenye hatukusomaka, wanatuambia qui paie mal paie double, na ile terme sisi hatuitaki paske mwenye anataxe mubaya yeye hakuna punition kwake, ni maisha ya kawaida, anapashwa endelea nayo kwenda nalipisha mubaya. Memie mwenye mie nalipa mubaya safari ya kwanza, tena niko obligé kulipa safari ya pili. Na kulingana na hayo, tunaomba wale wenzetu prévoyance sociale, emploi travail wasimame mpaka jusqu'à ce que tutafanya ile réunion, tuangalie matexte zao. Serikali sisi hatupo wa ennemi, mais juu ya hii maproblème za kufuatilia mataxe, watu wanalipa je na watu wanalipishiwa je, njo inaanza onekana kama sisi tunafanya tracasserie, or ni kazi ambayo sisi tunapaswa kuifanya. Ndugu mtangazaji,
Kwa hiyo unaambia opérateur économique wote wa Baraka kitu gani?
kitu ambacho message final ambayo tunatoa kwa opérateur économique wa Baraka, hizi service mbili, prévoyance sociale na emploi travail, wanapofika kama ni neno la sensibilisation njo wanakuya nalo, wasikilize. Ikikuwa maswala la pesa, katana pesa zako, kwa sababu sisi Fizi Baraka kama ni kuibiwa, tulishaibiwa sana, na kila wakati inakuwa na wakati yake. Hii sio tena wakati ya sisi kutoatoa pesa kiolela, kisha unakia imbiliwa, ulilipa mubaya, tena unapashwa kulipa safari ya pili. Si hatutake hili.
Tunashukuru eh?
Asante sana.
Tumalize matukio yetu ya leo na habari kutoka Kusebele, kijiji ambacho kinapatikana ndani ya sekta ya Nganja tarafani Fizi, ambako msukuma baiskeli mmoja maarufu Dariste amefariki baada ya kuangukiwa na mzigo aliokuwa akisukuma siku ya Alhamisi ya wiki hii. Kwa mujibu wa kiongozi wa kijiji cha Sebele Bwana Boyoma, ametaja kwamba ni baada ya Dariste huyo kufunga mzigo wa mbao zenye kuwa na kilo na kufika sehemu ambapo kulikuwa na uterezi mkubwa, ndivyo ameteleza na kuangukiwa na mzigo. Watu wamekuta tayari ameshakuwa maiti. Vitengo vyote vya serikali vikiwemo ANR na watu wengine wamejielekeza maeneo pa porini na kukuta maiti hiyo na kufanya shughuli za mazishi. Boyoma amesema kwamba hakuna hali ya ushirikina au ya giza yoyote iliyosababisha kifo cha Dariste huyo, bali ni mzigo ambao alikuwa nayo na mahali ambapo alipita ambapo kulikuwa na utelezi mkubwa. Sikiliza namna gani Boyoma alivyotuarifu namna gani Dariste huyo amefariki baada ya kuangukiwa na mzigo alikuwa akiupeleka mwenyewe.
Jana kulikuwa moya dariste hapa wenyewe wanakuwa wanaweza makala mambao kukinga, alienda kupori. Baada ya kutoka kupori akaisha funga mambao, fika njia akaanguka, mbao zikamwangukia yule mtu mpaka akakufa. Hivi ndio tuko kupori hivi tunafanya enquête yako na mapolisi na ba ANR ba FARDC, tuko kwenye maiti iko hivi.
Ilikuwa katika mazingira gani mpaka tukio hilo lifikie hivyo kumpelekea maafa?
Bo yeye manake alikuwa ishabeba ile mzigo ya mbao ndio akatereza. Apre sasa kutereza ile mizigo ya mambao ikakuwa kumwangukia kwa kifua, akakosa moyo kujifanya intervention kujifanya.
Yawezekana ilikuwa upakiaji wa kupindukia.
Yeye hapana, ni fasi mubaya tu yenyewe alipitia fasi mubaya kabisa, kuna jiwe ndio alitereza na mzigo yenyewe alikuwa na beba ilikuwa mzigo kifua sana. Tukio hilo mimi naweza sema ki unaona kila mtu anakufaka mu kazi yake yenyewe anafanyaka yenyewe, kila mara anakuwa anatumika ile kazi yao ya makala na ni kila siku anatumikaga ile kazi, lakini matokeo yenyewe ilitokea. Alikuwa mkaaji hapa Sebele.
Na ni mpaka hapo, mpenzi mtazamaji wa Njuchi TV, tumefika mwisho wa matukio yetu juma hili ambako imegubika na habari kutoka Sebele pamoja na Baraka. Mimi ni Lubunga Bakwa Lavoie Tombo, mtangazaji wa Njuchi TV. Endelea kuungana na sisi ili uendelee kufaidika na matangazo yetu popote pale ambapo unapatikana. Bye bye.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.